Ujambo, bila shaka mzima wa afya, Mungu akulinde tena, na ni siku nyingine tunakutana tena hapa hapa Mfilinge Stories TZ, tukiendelea kupata simulizi ya Mjinga Asilimia 100, na sasa tunaendelea sehemu ya 8. Twende kazi. Da, kwa niangalie simu. Niliongea moyoni huku nikiingiza mkono ili nitoe. Hapa sasa ndio nilichanganyikiwa sana, ni baada ya kutoa na kuona kipande cha sabuni na sio simu tena. Yule mzee jirani abiria naye baada ya kuona kipande cha sabuni alicheka sana mpaka machozi yakawa yanamtoka. Kwa kuwa nilikuwa nimechanganyikiwa, mimi sikumuuliza wala nini, moyoni nilijua itakuwa ni mwezi mchanga au ana lake rohoni lililomfurahisha. Sasa nikawa siamini imekuwaje tena hii sabuni badala ya simu, viatu chakavu badala ya viatu vizuri vipya. Yaani majibu nikawa sipati, nikajaribu kuvuta kumbukumbu kama labda yule jamaa Chinga alinibadilishia, lakini kumbukumbu zikagoma na badala yake nikakumbuka tu kuwa Chinga alinipa mzigo wangu safi. Ina maana kuna mtu amebadilisha, basi ni huyu mzee jirani abiria, maana yeye ndo ameona nikiwa nanunua, na kama sio yeye basi humu humu kwenye gari nimefanyiwa uhuni. Hapa nitangaze tu, nimwambie Tingo awambie abiria wake wanirudishie vitu vyangu, maana wameiba humu humu. Niliongea moyoni na kumuita Tingo ambaye ni jamaa mmoja jina sikumjua. Unasemaje kiongozi? Aliongea baada ya kufika. Mimi nina malalamiko, nimeibiwa vitu humu kwenye basi, kwa hiyo nilikuwa naomba uambie abiria wako wanirudishie tu. Nilimwambia Tingo sijui, Tandi Boy mi sijui. Du, umeibiwaje kwani na ni nini na nini? Sio nimeibiwaje mi sijui, ila nataka vitu vyangu tu, simu na viatu. Nilimjibu huku nalia, maana nilikuwa naumia sana kiukweli. Mwenzao nafanya vitu halafu wao wananiibia, yani sio vizuri kabisa. Hiyo kali, kama hujui umeibiwaje mi nitajuaje sasa? Inabidi uniambie ili nijue mazingira, huenda ulisahau nyumbani kwenu, aliongea Tingo. Mi nimenunua pale stendi, wala sijatoka navyo nyumbani, na huyu mzee anayecheka shahidi ameona kabisa mpaka naweka hapa chini, nilimwambia Tingo. Hicho ndicho nilitaka useme mzee wangu, eti ni kweli ulimuona wakati ananunua? Yule mzee jirani abiria aliulizwa na Tingo. Ndugu yangu, wala kuhusu huyu usiumize kabisa kichwa. Huyu ni mjinga 100%, maana wakati ananunua hivyo vitu nilimtonya bwana acha. Hakunisikia maana mi niliona wanavyombadilishia, ila alinitukana. Sasa huo ni ujinga sana. Mi nashauri achana naye tu, hana akili. Alijibu mzee jirani abiria huku akinitukana kuwa mjinga. Nilijisikia vibaya mno, yani nilitamani nimpige lakini niliogopa. Hahaha, kumbe ilikuwa hivyo basi mheshimiwa, umeibiwa kule kule stendi mjini, watu wanatumia akili sana kuliko nguvu, hivyo usilaumu kabisa mtu juu ya hili, maana ni ujinga wako. Alivyoongea hivyo nililia sana mimi Kanjunju, nikawa sina raha mimi, hata ile furaha ya kula chips na nyama ilipotea kabisa, maana nimeibiwa naona. Yaani mimi basi tu kila muda naibiwa, wananionea sana, yote ni mipango ya Mungu. Niliongea huku nafuta machozi, na muda huo Tingo na yule mzee jirani abiria wakawa wanacheka sana. Hivyo ndivyo Kanjunju Dundusi Pumbuna nilivyoibiwa huku naona. Gari hili basi lilizidi kuchanja mbuga huku nikiwa makini sana. Kiufupi humu kwenye basi sikutaka mazoea na mtu kabisa. Baada ya masaa kadhaa tulifika Tanga mjini salama kabisa, na sasa rasmi mfukoni nikawa nimebaki na 900,000 tu, zingine zote waliniibia. Sasa hapa inabidi nitafute guest house nilale, ili kesho nianze kutafuta mtu wa kunifundisha gari, nitimize ndoto zangu za kuwa dereva, pia nitafute chumba nipange niwe nakaa humu. Niliongea peke yangu huku natembea hata nisijue wapi naenda, maana ndo mara yangu ya kwanza kufika Tanga mjini. Nilitembea sana na muda huo giza lilianza kuingia, nikaona nikiendelea kutembea naweza nisifike sehemu ninayotaka, hivyo nikaamua kuulizia kwa watu kuwa naomba wanionyeshe guest house. Bahati nzuri walinielekeza kuwa niende kulia mbele, kushoto, kisha nitaona pana watu wengi, basi hapo hapo ndio guest house. Nilishukuru sana, basi nikaenda na nikafika pale. Baada ya kufika niliingia ndani, huko niliulizia bei ngapi kulala, mhudumu akasema ni 10,000 usiku mmoja. Hiyo kwangu haikuwa na shida kabisa, nilimuomba anipeleke pia nikampe na pesa yake, maana zilikuwa mbali mno kumpa kwa pale, ilibidi mpaka nivue nguo. Bahati nzuri alikubali, tukaenda kwenye hicho chumba, nikamwomba niingie chooni, na yeye alivyo na roho nzuri akasema nitamkuta pale reception nimpe pesa yake, kisha akatoka. Alivyotoka tu nilivua nguo zangu zote kwenye ile 900,000, nikatoa 300,000 nikaweka pembeni, na ile 700,000 nikaficha kwenye godoro ili kama mtu ataniibia basi aibe 300,000 na zingine asione. Baada ya kuficha vizuri, nilivaa nguo zangu zile 300,000 nikaweka mfukoni na kwenda reception. Pale nilivyofika nilimpa 10,000 yake, kisha nikatoka nje na kwenda kukaa sehemu wanapouza nyama choma, chips na vinywaji. Sehemu niliyokaa ilikuwa tulivu mno. Nilipokaa alikuja mhudumu akaniuliza anihudumie nini, nami nikamwambia soda na chips mayai nataka. Akaondoka na baada ya dakika 6 akanieletea nilivyoagiza, nami bila kupoteza muda nikaanza kula. Sasa nikiwa nakula nilishangaa kuona wadada watatu wanakuja nilipo, maana ile meza niliyokaa ilikuwa na viti vinne. Walipofika walinisalimia, kaka, habari yako, tunaweza kukaa hapa?
Ndiyo, mnaweza kaa tu, hamna shida, niliwaambia. Basi wakakaa. Walivyokaa ajabu, mmoja ambaye alionekana kuchangamka aliniambia, shem mzima kabisa, habari ya siku, yani umepotea mno. Kiukweli hata sikumuelewa kabisa, maana alikuwa ananichanganyia maneno tu, na kwa kuwa sikutaka kuonyesha kama sijamuelewa, basi nilimwambia nzuri tu, mimi nipo shem. Ile kumwambia nzuri, nilishangaa amenisogelea karibu na kuanza kula chips zangu. Halafu shem, njaa inauma na sisi tuagize je, maana hapo mmependeza kweli, aliongea mdada mmoja. Yani kiukweli mi hata sikuwaelewa kabisa, maana siwajui. Sasa na mimi ili nisionekane mshamba nikawambia, asante shem, basi agizeni mnachotaka. Nilisema hivyo nikijua watalipia, maana mpaka wamefika baa basi pesa wanayo. Wawo shem, tunakupenda sana jomoni, mhudumu njo mara moja, aliongea yule dada ambaye anakula chips na mimi. Mhudumu alipofika aliambiwa, tuletee kuku mzima wa kukaangwa, maini ya mbuzi na mguu upande mzima, pia chips yai sahani 4 pamoja na wine zile kubwa chupa 10, si eti baby au baby we unasemaje? Aliongea huyu dada akiagiza hivyo vitu na mwisho kuniita baby, na kwa kuwa mimi sikutaka kuonyesha kama mshamba nikamwambia, ndiyo baby, wala usihofu, alete alete tu, hamna shida kabisa. Nilisema baby na mimi nijidaipo wewe, maana pesa si wanalipa wenyewe bana, mimi hainihusu kabisa. Na ndio mwisho wa sehemu ya 8. Endelea kufuatilia mkasa huu wa Kanjunju sehemu ya 9. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na karibu sana, tukutane kesho.